Maajabu.
Haleluya,
Ametenda maajabu, maajabu. Yesu
ametenda Baba.
Ametenda maajabu.
Yeah.
Ametenda maajabu.
Yesu ametenda,
Ametenda maajabu, maajabu. Yesu
maajabu.
Maajabu.
Yesu Baba ametenda,
Yesu maajabu. Yesu
yeye ametenda.
Maajabu.
Bwana Yesu,
Yesu
yeye ametenda.
maajabu.
Yesu,
Yesu
yeye ametenda.
maajabu.
Bwana Yesu,
Yesu
yeye ametenda.
maajabu.
Yesu,
Yesu
yeye ametenda.
maajabu.
Yesu,
Yesu
yeye ametenda.
maajabu.
Bwana Yesu
Yesu
ametenda.
maajabu.
Bwana Yesu.
Yesu.
Inua mikono yako juu kaweze kumwabudu Bwana. Ametenda maajabu huyu Yesu, ametenda maajabu huyu Yesu ndani ya maisha yetu. Inua mikono yako juu popote ulipo, ukaweze kusema na Mungu wako, ukaweze kwenda mbele za Bwana Yesu. Kamshukuru Yesu kwa maajabu ambayo ametenda maishani mwako. Amekulinda, amekupa uzima, amekupa afya. Wengine wako vitandani hospitalini wamelala. Mimi na wewe tumepewa nafasi ya kuwa mbele zake Jumapili ya leo. Hayo ni maajabu ambayo ametenda. Wengi wamekosa riziki, lakini wewe umepata riziki asubuhi. Hayo ni maajabu Mungu ametenda. Mikono yako kuweza kumove, miguu yako kuweza kutembea, hayo ni maajabu, si neno la kuchukulia hivi hivi. Oh, haleluya. Asante Mungu mwanzilishi, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa wema wako Yesu. Tukupe nini ewe Mungu mwanzilishi kwa uaminifu wako ndani ya maisha yetu Bwana, kwa uzima ambao umetupatia Yesu, kwa amani ambayo umetupatia Mungu mwanzilishi. Tukupe nini Bwana? Hatufai kitu mbele zako sisi, hatufai chochote mbele zako Bwana. Ni neema yako tu, ni neema yako Yesu, ni neema yako Bwana. Mfalme wa amani, hatuichukulii hivi hivi Bwana, tunanyenyekea mbele zako Yesu, kaweze kutusamehe Bwana kwa dhambi ambazo tumetenda. Mfalme wa amani Bwana, tusamehe Yesu kwa dhambi ambazo tumetenda Bwana. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, ukatutakase na damu ya mwanao, damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, ikatuoshe Bwana, ikatutakase mfalme wa amani Bwana. Tusamehe mwana wa Mungu mawazo yetu Bwana, vinywa vyetu, miili yetu hii Bwana imekukosea Bwana kwa mengi tu, lakini Bwana wewe ni Mungu wa rehema Bwana, wewe ni Mungu wa rehema, mfalme wa amani Bwana. Tukinyenyekea mbele zako wewe unatusamehe Bwana, maana hakuna dhambi hata iwe nyekundu vipi Bwana, wewe unaitakasa kama theluji Bwana. Hivyo masimu na wa Mungu, Jumapili ya leo Bwana tunanyenyekea mbele zako, kaweze kututakasa mfalme wa amani Bwana. Tutakase Yesu, ili neno lako ambalo Bwana umelitayarisha kwa ajili ya mioyo yetu litakapokuja Bwana likapate nafasi ndani ya mioyo yetu.
Fanya makao yako ndani ya mioyo yetu, mfalme wa amani Bwana Yesu. Siku zote Bwana utembee nasi mwana wa Mungu Mwokozi. Tembea nasi mwana wa Mungu Bwana, mfalme wa amani. Tunakuhitaji ewe Yesu. Tunakuhitaji Yesu. Tunakuhitaji Yesu. Pasipo wewe hatuwezi Bwana. Peke yetu hatuwezi, mfalme wa amani Bwana. Oh, asante Yesu. Asante mwana wa Mungu Bwana. Asante Yesu mwana wa Mungu Mwokozi. Asante Mungu mwanzilishi Bwana Yesu. Asante.
Maajabu, Yesu, maajabu, Yesu.
Umetenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Umetenda maajabu nami siwezi kueleza. Umetenda maajabu. Imba,
Umetenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
siwezi, siwezi.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Imba,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
siwezi, oh siwezi, oh
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Yesu ametenda miujiza nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Imba,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
oh ametenda maajabu, ametenda,
Ametenda maajabu.
oh ametenda.
Ametenda maajabu.
Huyu Yesu,
Ametenda maajabu.
oh Yesu,
Ametenda maajabu.
huyu Yesu,
Ametenda maajabu.
oh Yesu.
Ametenda maajabu.
Amen. Naenda kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Mahali ametufikisha ni mkono wake, si nguvu zetu.
Ndiyo maana tunasema yeye ni Ebeneza. Haleluya. Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona nguvu zako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona baraka zako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Kweli mahali tumefika tumeona ukitubariki, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Kweli mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Kweli mahali tumefika tumeona mkono wako Baba, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Shangilia Yesu.
Yes. Chezea Yesu. Nafasi yako nzuri ya kumchezea Mungu wa mwanzilishi. Mahali nimefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona nguvu zako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Sisi mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Kweli mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni
Oh, imba wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni
sema wewe,
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Ebeneza. Oh, wewe
imba wewe,
Ebeneza, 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 wewe
Ebeneza, Ebeneza. Kweli wewe Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza,
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza, wewe
Ebeneza, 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 Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza, wewe
Kweli Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza,
Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza, wewe
Ebeneza,
Kula muziki wa Yesu.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya!
Imba wewe, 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 uimba wewe, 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 imba wewe, wewe, wewe,
Ebeneza, Ebeneza,
imba wewe.
Ebeneza, Ebeneza.
Lift Jesus higher. Lift Jesus higher.
Haya, haya, haya,
Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher.
haya, haya, haya.
Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Inua Yesu, inua.
Inua,
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
inua.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Shangwe na vigelegele.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Wewe, wewe, imba kweli wewe, Ebeneza, Ebeneza, unainua Ebeneza, unabariki, unainua. Kweli wewe ni Ebeneza, unabariki, unainua. Kweli unabariki, unainua, uhimidiwe. Kweli wewe ni Ebeneza, twalisifu jina lako Ebeneza. Kweli wewe ni Ebeneza. Vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi, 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 pigia Yesu makofi. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Wapi shangwe kwa Yesu wewe? Haleluya.
Kila moyo wa mwanadamu unatafuta muujiza,
Every heart of a human being is looking for a miracle.
muujiza,
Looking for a miracle.
muujiza wa kuokoka,
Miracle of salvation.
wa kuondokewa na magumu magumu,
Miracles of hard or difficult things going away.
na kuona njia ziko sawa
And seeing all the ways are correct.
na baraka zile.
And the blessings are there.
Ndio njaa ya mwanadamu, na hiyo ndio faida ya kuokoka.
That is the hunger of a human being. And that is the benefit of being in salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini njia ni gani
But then which is the way
kufika kwa mema ya Mungu?
to enable you to be or to reach the good things of God?
Njia ni moja tu, inaitwa imani.
There is only one way. It is called faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna njia nyingine.
There isn't another way.
ya kwenda kufika kwa mema ya Mungu,
that will enable you to read the good things of God until you hold them, until they come to your life.
hata uyashike ndiyo haya, hata yakujie maishani, ni kitu kimoja tu kinaitwa imani.
It's only one thing called faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndiyo barabara hii
That is the only way,
ambayo ni ngumu kwa wengi.
which is very difficult to many of us.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndivyo anavyosema katika Biblia.
And that's exactly what he says in the Bible.
Unataka ishara?
You want a sign.
Barabara ni imani.
This is now the way.
Na anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
Because he says these signs will follow them with those that who believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Wataka ishara ya amani ije nyumbani, ya baraka zije kwa maisha yako, ya wokovu uonekane maishani mwako, hata lile gumu likuondokee kwa njia ya Mungu.
So you want a sign of peace coming to your home, and blessings to come in your life, of salvation to be seen in your life, even that difficult thing to go away in a way of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Asiyeonekana kwa macho haya, lakini kazi zake uzione kwa macho haya,
Who cannot be seen by these eyes, but then you want to see his work by these eyes.
wako muamini yeye.
Then you have to believe in him.
Amen.
Amen. He cannot be seen, but then you believe he's there, and he promised that you get good things.
Haonekani, lakini uamini yuko na aliahidi nitapata mema. Mabaya yako pale.
Evil things are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini uwe na hakika Mungu yuko atanipa mema.
But then you have the assurance that God called me for good things.
Hapo ndio pameshinda wanadamu hapo.
That is the thing disabling many human beings.
Kule kwamba shida ndio hii,
That you have the problem with you,
lakini angoje asiyemuona,
but then you wait for someone you're not seeing,
hata aombe na abaki kungoja
and then you pray and you remain waiting
bila kufanyiwa kitu cha kando.
without seeing, doing any other thing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini aamini kitu kiko
But then he believed that something is there,
na yuko mponya ni Bwana Yesu.
and there is the healer is the Jesus Christ,
Maana pale msalabani alisema imekwisha,
because on the cross he said it is finished,
na huku mgongo unauma na huku mema hayako.
and the backbone is paining, and the teeth are not there.
Haleluya. Sasa amungoje Mungu aje bila kushika kitu.
Hallelujah. You wait for God to come without holding anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndio pagumu sasa.
That is the most difficult thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akasema ishara hizi zinafuatana na wale wenye imani.
That's why he said, these signs will follow them that believe.
Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Marko 16:17.
Let us read from the book of Mark 16:17.
Na mtu wa maana dunia hii, yule wa maana mbele za Mungu, yule aaminie kwamba Yesu ni Bwana.
And the very important person on earth, who is very important before God, is the one who believes that Jesus is Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa maana mbele za Mungu
Very important person before God
yule aaminie Yesu ni Bwana.
is the one who believes that Jesus is Lord.
Shida ziko, mabaya yako, lakini yeye haoni yale mabaya,
Problems are there. Evil things are there. But then he doesn't see the evil things.
anaona Yesu alikuja duniani kuniokoa mimi.
He's seeing Jesus. He came on earth to save me from the evil thing.
Hata watu wanamaka na wewe ni vipi?
Even people are explaining, how are things here?
Lakini ndani ya moyo wake ametulia
But inside your heart, you're very calm, believing that Jesus Christ, hallelujah, he said it is finished.
akiamini Bwana Yesu. Haleluya. Alisema imekwisha. Haonekani,
He is not seen,
lakini yeye kule moyoni
but then in your heart,
ana amani kwamba shida hii haiko tena kwa imani.
you have peace that this problem by faith is no longer there.
Hakika hiyo na imani hiyo utaona kesho amefanya.
So that assurance and that faith, you find that tomorrow he has done something.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile vile unavyoambiwa na mganga,
So the same way you are taught by the medicine man, this root,
mzizi huu enda ukaumeze utapona.
go swallow it and you'll be healed.
Basi hivyo hivyo uamini kwamba mzizi wa imani ni Bwana Yesu.
So the same way you should believe that the root of faith is Jesus Christ.
Kwa imani umemshika na alimaliza kazi, dhambi alizifuta, alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
By faith, you are holding him, and he has done the work. He has rubbed all the sins. He was stripped, and through his stripes you are healed.
Na usimame hapo na uamini hapo.
And you stand there, and you believe there.
Amen.
Amen.
Ushike hiyo kitu kwa imani,
So you hold that thing by faith.
Mungu atafanya.
Then God will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 16:17.
You read for us. Chapter 16, verse 17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues.
Unaweza kumuona mtu ni mwerevu wa kuzungumza kabisa,
So you may see somebody is very clever in talking,
anaposimama kushuhudia unamwona ana uimara mwingi,
but when he stands up to testify, then you find that he has a lot of courage,
lakini imani hakuna.
but then he has no faith.
Ni mjuzi, ni mjuzi wa ushuhuda.
He has just the knowledge. He has knowledge in testimonies.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna ujuzi wa kuokoka pia,
There is knowledge in salvation also,
lakini imani ni tofauti.
but then faith is different.
Haleluya.
Hallelujah.